Twende. Imepokewa hadithi na Ummi Atiya Nusaiba bidhammi nuni wa fatiha Nusaiba na Nasaiba radhiallahu anha qalat akhadha alaina Rasulullahi, alikamata maelezo vizuri juu yetu sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam inda albaya, wakati wa baya, akhadha aliingilia akatuambia ala nanuha, kwamba tusifanye tusiomboleze. Ala nanuha, jamani msiomboleze. Wa Numan ibn Bashir radhiallahu anhu kala ughmiya ala Abdullah bin Rawaha, alizimia Abdullah bin Rawaha. Ughmiya ala Abdullah, palighumiwa kwa Abdullah bin Rawaha. Fajalat ukhtuhu, akaingilia dada yake tabiki analia, watakul na anasema. Fajalat ukhtuhu, akaingilia dada yake tabiki, watakul anasema wajabalahu wakadha wakadha, ataja ye jabali langu, sijui nini mwetaje dume langu, bwana jembe langu hili. Tuadidu alaihi, anahesabu juu yake majisifa makubwa kubwa. Fakala hina afaka Abdallah bin Rawaha alipotopokwa, alipotoka katika hali ya kuzimia akapata fahamu, akasema ma kulti shay'an illa kila li, haukusema wewe kitu ila palisemwa kujibwa mimi. Anta kadhalika ne Abdallah wewe ni jabali, Abdallah wewe ni jembe, Abdallah wewe ni nani? Umeelewa? Kila akisema ane kuna malaika wamuulize, kumbe ujabali wewe, kumbe hivi. Rawahu Bukhari. Wa ani Abd bin Umar radhiallahu anhuma, hadithi na Abdallah bin Umar Mwenyezi Mungu amwele radhi, kala ishtaka Saad bin Ubada, alishtaki aliumwa Saad bin Ubada radhiallahu anhu shakwa kuumwa. Faatahu Rasulullah, akamwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallam, yauduhu, anakwenda kumwamkia, ma Abdurrahman bin Auf wa Saad bin Abi Waqas wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awele radhi. Falamma dakhala alayhi, zamani alipoingia, wajadahu fi ghashia, alimkuta katika hali ya kuzimia. Fakala akala, vipi ameshakufa huyu? Fakala akala, vipi ameshakufa huyu? Kalu la ya Rasulallah, bado Mtume Mwenyezi Mungu. Fabaka Rasulullah, Mtume akalia sallallahu alayhi wasallam. Falamma raa alqaumu bukaa nabii, zamani walipoona watu kulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakau nao wakaanza kulia, wale ambao wamesema hajakufa nao walia. Vipi tena? Qala ala tasmauna, hivi nyie hamsikii? Inna Allaha, aka Mwenyezi Mungu, la yuadhibu bidamu ila aini wala bihuzni alkalbi, Mwenyezi Mungu haadhibu kwa chozi la jicho wala kwa huzuni ya moyo. Walaki yuadhibu bihadha, lakini Mwenyezi Mungu anaadhibu kwa hiki. Wa ashara ila lisanihi, akaashiria kwenye ulimi wake, au yarham, au anahurumia kwa huu ulimi. Mtakachosema ndo mtamsaidia mwenzenu au mtamdidimiza mwezi. Muttafaqun alayhi. An Abi Malik al-Ash'ari radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, annaiha, mwenye kuomboleza, idha lam tatub kabla mautiha, endapo hata tubia kabla ya kufa kwake, tukamu yaumal qiyama, patasimamwa siku ya kiyama, wa alaiha siribanu, na pana pale juu yake siribanu, huyo mwenye kuomboleza, kanzu min katirani, kanzu ya lami, mela uzuri, wadiru min jaribi, na kanzu mela uzuri min jaribin, la upele, atapewa avae hivi, sio dari we. Wa Nusaid ibn, tuirudie, Kala Rasul sallallahu anaihatu, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, anaihatu, mwanamke mwenye kupenda kuomboleza, idha lam tatub, itakapokuwa hakutubia kabla mautiha, tukamu yaumal qiyama, atasimamishwa siku ya kiyama, wa alaiha siribanu min katiran, na amevalishwa au amevishwa kanzu ya katirani ya lami, kanzu nyeusi ya unguza joto, apata tabu. Wadirun, na kanzu nyingine umeelewa, min jarabin, ya upele kavaa. Sasa una upele kisha umevaa kanzu ya lami. Anu Saidi bin Abi Saidi atabi'i an imrati min almubayiat, katika wanawake almubayat walo nibashiriwa walompa bai'a mtume, wakalat kana fima akhadha alaina, ilikuwepo katika ambalo alituchukulia, alitukokoteza, alituhimiza Rasulullah, Fil maarufi, katika wema, alladhi akhadha alaina, katika ambalo alitupatiliza nalo, alitukokotea nalo, alla naasia, tusimuasi, fi alla nahamisha wajha, katika kuuparuza paruza uso, fi alla nahamisha, Mtume alitukataza, alitupatiliza katika mambo ambayo alituhimiza, alla nahamisha, tusiparuze paruze wajani uso, wala nadu wa waila, wala tusilinganie hilaki, ndio ile bora ningekufa mimi hilaki na thuburi, umeelewa? Wala nashuka jabala jaiba, wala nashuka, wala tusipasue jaiba ni kosi au lisani, wala nanthura shara, wala tusinyofoe nyofoe nywele wakati wa msiba. Ni miongoni mwa ambao Mtume alituhimiza. Tukuelewana jamani? Twende. Wa Nabii Musa radhiallahu anhu sallam kala, wa Nabii Musa radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, ma min maiti yamutu, hakuna maiti yote anayekufa, fayakumu bakihim, wakasimama wanaomlilia yule maiti, wayakulu, na akasema mwenye kumlilia maiti, wajabalahu wa saidahu, e jabali langu, e bwana wangu huyo, au nahwa dhalika, illa wukila bihi, isipokuwa anawakilishiwa kwa maneno yake hayo malakani, malaika wawili wanakwenda, nendeni pale kamshughulikeni, yalhazanihi, wanamsukuma msukuma, ahakadha, wanamsukuma yule maiti, ahakadha kunta, ehe, kama hivi ndio ulikuwa mwenyewe, ulikuwa jabali kule duniani, eh? Pale Tanga ilikuwa ndio jabali lao, eh? Pale Tamte ilikuwa ndio jabali lao pale, eh? Pale Tamte ilikuwa ndio mtume wao wewe, eh? Pale Tamte ilikuwa ndio malaika wao wewe, eh? Kila unachoambiwa. Alamzu addafu bijamii liyadi fi sadri, ni kumsukuma kwa mkusanyiko wa mkono, kukusanya mkono pale kwenye kifua pale, eh? Bakihim ni ismul faili ya baka, wanaomlilia. Sawa. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ithnatani fi nnasi, mambo mawili kwa watu, huma bihim, hayo mambo mawili kwa watu, kufurun, ni kukufuru. Ithnatani fi nnasi, mambo mawili kwa watu, huma bihim, mambo mawili hayo pamoja na wao, kufurun, ni kukufuru. Atwanu fi nasabi, kutia ila katika nasabu. Waniyahatu ala almayiti, na kuomboleza juu ya maiti. Waniyahatu na kuomboleza ala almayiti, juu ya maiti. Rawahu Muslim. Tuachapo.